Na kocha mkataba wake umeisha, labda mweke wazi kama mkataba wake umeisha, mmerenew au kuna mwendelezo wote.
Hizo rumors mlikuwepo waandishi wa habari wakati tumeingia mkataba na kocha Nabi, sio? Lakini mambo mengine ya ndani yanaendelea kuwekwa ndani. Kocha bado yupo na hajamaliza taski yake ya msimu. Kwa atakapokuwa amemaliza taski yake ya msimu baada ya mechi ya fainali, tutawapeni taarifa zaidi juu ya kocha Profesa Nabi. Na niwaambie Nabi bado ana project kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa kifupi, Nabi anaendelea kubaki Yanga. Hao wengine wanajitia kujiposti, kumposti Nabi si nini, yote kuzuga, kutaka kutengeneza attention kwa watu wake. Nabi ni kocha wa Yanga na hakuna mtu yoyote kule anaweza kumchukua kocha wa Yanga, hayupo. Hela hawana, walipe kwanza mishahara wachezaji wao kabla kuhangaika na Nabi.
Karibu swali.
Na swali kule tu kabla sijaana nafasi ya
Hem, tujikite kwenye hiki tulichokizungumza hapa. Kwa sababu mtaanza kuuliza masuala ya wachezaji, masuala ya nani anakuja, sijui
sio
Eh?
anakuja mchezaji kutoka wapi.
na swali ya
Tuzungumze kutoka na haya yaliyotokea hapa.
Eh?
kilichotokea juzi. Tumeona vilabu vingi na watu wengi mashuhuri wamewapongeza Yanga, lakini kupitia afisa habari wa timu fulani alisema walichokifanya Yanga wao hawawezi kuwapongeza kwa sababu wao wanataka kuchukua kombe la Afrika, ndicho wakifanye hiki. Binafsi hadi una jibu gani juu ya kauli ya afisa habari alosema hilo jambo?
Naomba tusije kwenye press yetu ya maana tukaanza kusema watu wanataka kufanya nini, tuanze kuwajibu watu.
Angoja kwa kifupi hapa tuko kujibizana watu. Mwache aseme, akimaliza aenda kulala basi, ataenda zake jiti wapi?
Swali la mwisho.
Kijiji Samba, aenda kula ubwabwa na maharage na nini, sema sasa tunajibizana mtu wa mtaani ndugu.
Asante. Mtangazaji hapo.